Hapa hakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Piga Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Unaweza kuketi sasa kwa jina la Yesu. Na mahubiri kama hii ikiingia kwa YouTube utakuta tu tunaendelea kuangalia Pastor Dominic Ng'ang'a. So kuna maneno nataka tuzungumze hapa na tukumbushane, maana ni kukumbushana tu. Kukumbushana tu. Mara nyingi Biblia inasema kwamba tukae tukikumbushana kila wakati na kutiana nguvu. Na si hiyo peke yake, hata kusaidiana katika safari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana safari hii ni lazima watu watiane nguvu, na ni vyema pia mtu kuambiwa makosa yake. Ukitenda dhambi ni vyema kuambiwa umetenda. Na hivi karibuni tutaanza kutangaza watu wakianguka. Wacha tupeleke watu mbinguni watu watatu kuliko kuwa na watu 500. Unasema haleluya hapa na hawaendi. Ugo ni wega. Unifikie mkono kama unaona hiyo ni nzuri. Unamaka nikikalewe. Bwana asifiwe sana. Kirudi nyuma unaambiwa enda tafuta Mungu rudi. Na itakuwa vizuri. So siku hizi za mwisho kuna mambo mengi na hatari. Na hatari ni kwa sababu watu hawataki kusikia. Walikuwa naambiwa kutoka kitambo ya kwamba ni vizuri kutubu, maana ufalme wa Mungu unakuja. Hawakusikia. Ikafika wakati wa Nuhu wakaambiwa hivyo, Mungu amekasirika kwa sababu ya dhambi za watu. Amekasirika sababu ya watu wanataka kufanya vile wanataka, si vile Mungu anasema. Na hivyo basi tukiangalia katika kitabu cha Genesis, tusome, tuingie kwa neno la Bwana katika kitabu cha Genesis chapter 7. Ukiangalia Genesis kabla uingie 6, kabla uingie 7 inakuwa 6 ni matayarisho ya vile Mungu amekasirika. Lakini 7 sababu ya muda inasema kwamba Bwana akamwambia Nuhu, tumeanzia 1, Mwanzo 7:1. Karatasi imenyamaza sasa. Haya, wacha tusome. Mwanzo 7:7 kuanzia 1 inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwaminifu. Rudi nyuma kidogo. 6 tuanzie 1 ili tushikanishe. 6 tuanzie 1. Inasema kwamba ikawa wanadamu walipoanza uzidi ushoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote walio wachagua. 3. Hiyo ni 6:1, tunateremka. 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile. Tena baada ya hayo Wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa nao wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoweza moyoni mwake ni baya tu siku zote. 6. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliye muumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema. Sema Nuhu akapata neema. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Wachana hivyo vizazi vya Nuhu. Twende sasa 7. Ende 7 kuanzia 1. Bwana akawaambia Nuhu, ingia wewe na jamaa zako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Biblia inasema katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600. Hapo hiyo gharika ya maji ilipoingia juu ya nchi, Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mke na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwamba sababu ya maji ya gharika. 8. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi. 9. Wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyoamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya kwanza ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu vilibubujika nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafethi wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na mkewe na mke watatu wanawe pamoja naye. Wao wakila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufungwa kwa jinsi yake, Na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kikulacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili wa kila chenye mwili. Turuke mpaka 17. Ile gharika ilikuweko juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na mlima mirefu yote iliyokuweko nchi ya mbinguni ikafunikizwa. Wacha tuseme sahihi, maana kila mtu anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa, praise the Lord. Pungia mkono kama unaniona tafadhali. Hapa Biblia inatuambia kwamba hii ni mambo Mungu amekuwa akiniambia. Siku ya Friday nilikuwa na ibada kubwa sana pale town ya watu wengi sana ambao tulikuwa tunaongoza maombi ya kuombea mabiashara na mambo mengine mengi, na nikawaambia siku inafika tunasema ile kitu kitafanyika, na tukisema jambo inafanyika. Bwana asifiwe sana. Hapa ikawa ni siku za Nuhu, ni kama wakati huu ilikuwa watu waliumbwa na Mungu wakiwa wazuri, lakini kafika wakati wakaanza kubadilika, wakaanza kukaa vile wanataka, si vile Mungu anataka. Sema vile wanataka. Wakaanza kukaa vile wanataka. Mungu akaghairi akiwa mbinguni. Sema afadhali singeumba wanadamu. Hivyo basi nimekasirika, ni lazima nitaua kila kitu ambao kinatambaa duniani, nitaua kila mtu kupitia maji. Akakasirika. Biblia inasema kwamba akafungulia dirisha zote na kila mwanya na milango, maji ikanyesha mchana na usiku, siku 40. Bwana asifiwe sana. 40 ikanyesha. Na wakati ilikuwa inanyesha, tumesoma tunajua kwamba Biblia kwa inasema kwamba watu walijaribu kusema ya kwamba hata saa ile safina ilikuwa inajengwa, maana waliambiwa njooni tujenge safina sababu kuna mvua itanyesha. Mhubiri akisimama aseme kitu tunasemaga ni mimi nilikuwa nakatwa. Wewe endelea kukatwa. Endelea tu kukatwa. Siku moja utakuja kujua pata hapo anasema kwa msaha. Wakaambiwa njooni tujenge safina, leteni mbao na misumari. Kaanza kusema mvua gani, mvua gani? Na tujaona utabiri wa hali ya hewa wakitangaza kwa TV. Wakaanza kuongea mambo ya dhihaka. Haya. Nuhu na wale walikubali, wakaenda pamoja na jamii yao, wakajenga safina. Alafu Nuhu akaambiwa wewe ingia na mke wako. Sababu Biblia inasema kwamba wakati Mungu alikasirika, baadaye aliona ya kwamba kuna mtu mmoja amepata kibali mbele zake, jina lake ni Nuhu. Akamwambia jenga safina. Wakati mvua ilinyesha, wale walikuwa wanasema ati milima ni kubwa, tutapanda. Walikuta milima mvua imefikia huko, hata huko imekuwa maji. Miti ile kubwa kubwa, zile nyumba kubwa kubwa, wale walikataa kusikia, waliingia wakachotwa na maji, dunia yote ikaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukataa kusikia, ukataa kutii. Unasikia maneno ya Mungu pande hii, inatokea pande hii ingine.
Unaambiwa karibia Kristo, atakusamehe, atakusaidia. Ingia kwa Kristo. Ni yeye anasema, njooni kwangu mlio na mizigo mizito, nitawapumzisha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wakati anaitana Kristo kupitia mchungaji ama mhubiri ama mtu wa Mungu, na watu wanasema tindaga ũguo, ndahubiri baadaye, bahasha. Sawa? Wakaambiwa na Nuhu, okai twake safina, njooni tujenge safina. Wakakataa. Wakati maji ilizidi unga, walianza kuja na kukimbia, sababu naye safina ilianza kuelea juu ya maji. Mtu anajaribu kusema mimi naweza kuogelea. Naogelea tu. Piga nduru mpaka wa mama wengine. Ngoja niita mtumia wakwa agithambira ndemu-inĩ. Si unaona hiyo mambo ni kali? Akiitanaga, Nuhu, fungua niingie. Mimi ni anti yako. Kule hakuna anti. Mimi ni anko. Nuhu, mimi ndio nilikuwa mzee kuliko baba yako. Mimi ni baba mkubwa. Hakuna kama hiyo. Mlango imefungwa. Nuhu alikuwa anaambia mlango imefungwa, na mwenye amefunga ameenda na funguo. Ya jirani yako, angalia mlango isifungwe. Muangalie na mwambie mlango isifungwe. Mwambie usifungiwe kwa mlango. Haleluya. Wote wakaisha kwa maji, wakakufa wote. Ndani ya safina kulikuwa nani? Nuhu na jamaa yake, yana familia yake na wale walikubali. Kisha wanyama, nyura imagine kanyau kameingizwa kwa safina ama kwa ufalme wa Mungu. Na wewe umekuwa kwa kwaya miaka mingi, na wewe umekuwa kiongozi miaka mingi, na wewe umekuwa Mkristo miaka mingi, na unawachwa nje. Kanyau kanaingizwa kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ama ile kondoo inaingizwa kwa ufalme wa Mungu na Mkristo anabaki. Maana Biblia inasema kwamba si wote wananiitaka Bwana Bwana, lakini wale wanatenda mapenzi ya Baba. Kuokoka haitafanya uingie, ni matendo yako. Carry your cross. Hapana, beba misalaba ya wengine, beba msalaba wako. Siku moja Yesu anaenda akilia pale, akienda kuangikwa msalabani, na wamama wameenda wakiliaga pale, akina mama Sirumu, kina mama Sebeti, akina Wakuru, o Yesu atembele Yesu, o Yesu, o Yesu. Yesu anawaangalia na macho mengine, we wacheni kulililia mimi, nendeni mkajililie nyinyi hiyo machozi mnalia na watoto we, mimi nimemalizia kazi yangu. Hallelujah. Praise the Lord. Wakaanza kusema afadhali tungesikia Nuhu. Tumejaribu kusema wacha dhambi. Unaona kama kwanza kuna kitu unataka. Hapana, nataka siku moja usipotee, sababu shetani anajua vile anaweza fanya. Ukikaa tu kwa dhambi, ukae tu kwa dhambi, ukae kwa dhambi, anajua kuua mtu mapema. Kuna haja ya kudanganya, nikupembeleze hapa. Anajua kuua mapema shetani anajua kuua mapema kuliko Mungu, sababu Mungu anakaa akisamehe mtu, anakusamehe leo, anakusamehe kesho, anakusamehe kesho, kesho kutwa, anakusamehe mtondo, anakusamehe mtondogo. Kiswahili bwana. Anakusamehe, lakini shetani hajui msamaha. Wakati umekataa kutubu, anatafuta vile atakuua ili ubaki kwake milele na milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Injili ikiwa gumu, sema haleluya. Yeye anatafutaga vile ataua mtu haraka, maana Biblia inasema kwamba yeye alikuja kuua. Sema na wewe. Ehe. Ukwenda kuuga ndũrenda nataka kuigua. Alikuja kuua na kuharibu na kumaliza.
Sio wakati umerudi kwake mara moja, na yeye utafuta mbinu za vile atakushika akupeleke peleke mbele ya kuue hapo, maana ako na watu yake ya kuuana maajenti. Haleluya. Marafiki wengi sana, nakuwa na jeshi kubwa sana. Kwa hivyo sikubali kusikia injili namna hii, na unaweka moyo wako konde, na unaanza kusema sitakubali, na unaanza kusema anataka sadaka, anataka watu wengi kanisani. Ndenda maingĩ ndwareko nanyinũkagio we wiki. Praise the Lord. Nataka sadaka ngapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati imefika wapendwa, tuelewe ya kwamba kama siku za Nuhu hivyo ndivyo iko. Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wakitembea na miguu, mmoja wao atachukuliwa na mbinguni na mwingine utigeshwa. Haleluya. Wawili watakuwa kitandani, mmoja wao ataenda na mwingine ataachwa. Wawili watakuwa wakiongea mahali, mmoja wao ataenda, mwingine. Bwana asifiwe sana. Siku hizo za Nuhu tunaambiwa tujifunze kama wakati wa Nuhu vile kulikuwa. The coming of our Lord Jesus Christ itakuwa the same, ya kwamba watu wawili, hata vile tumekaa kanisani, labda Yesu anaweza kuja Sunday kama sasa hivi, naweza kuona watu watatu ndio wameenda sana, wengine wabaki wakiimba na ile shangwe, kanisa imenyakuliwa. Where will you be? Wengine wakienda, utakuwa wapi kanisa ikienda? Utakuwa wapi kanisa ikinyakuliwa? Wewe ni mmoja wa kanisa la Kristo ama wewe ni mshirika tu? And must gospel iendelee kuhubiriwa katika kila kona zote. Utakuwa wapi? Ni lini utapea huyu Kristo maisha yako? Si kutoa tu ushuhuda. Wacha matendo yako ifanye kazi. Wacha Mungu akuje kutolea ushuhuda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Upende usipende, injili lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe. Biblia inasema kwamba go ye therefore, enendeni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, na yeyote ataamini ataokolewa, na yeyote ambaye atakataa jehanamu inamngojea. Haleluya. Bwana asifiwe. Akikataa kufuata Kristo na kubeba msalaba. Mwimbaji alisema msalabani asili ya mema, nitatua mzigo huu, nina uzima furaha daima, njooni mkafurahi. Haleluya! Katika Kristo mizigo inabebwa. Wamama tubebe mizigo tupeleke kwa huyu Yesu. Haleluya! Wamama tubebe mizigo tupatie huyu Bwana wa Mungu. Haleluya! Wazee tubebe hii mizigo ambayo inakaa kwa mawazo, ambayo inakaa kwa mioyo yetu, ambayo tunakaa tukipanga, tunapangua, tunaongea, inashindikana. Lete hiyo mizigo, pea huyu Yesu abebe, maana kufumba na kufumbua atachukua kanisa lake, watu wapende wasipende. Na kama wakati wa Nuhu, hivyo ndivyo itakuwa. Hakutakuwa naendaga Mahinga, haitakuwa naenda Kihoto. Unajua pande ya Kihoto, sijui ilikuwa nini ikaitwa Kihoto. Lazima kila kitu kinazungumzwa, tuende Kihoto. Kwingine kunaitwa maombi, sionagi maombi ikiombwa sana huko. Kwingine kunaitwa Jumatatu, sijui Jumanne itapatikana wapi. Praise the Lord. Ni lazima kila mtu ashike sana alicho nacho, maana dunia hii imebeba mabaya, imebeba mambo maovu. Haleluya, haleluya, haleluya! Dunia hii imebeba mambo mabaya. Ni nani ataweza Kukaa katika pengo na aanze kusema wengi wameitwa wamekataa, lakini mimi nimekubali. Mwimbaji akasema ni mimi Yesu nimebaki nawe, kwa sababu watu wengi sana tumebakisha ushuhuda. Na anafanya shida, anafanya dhambi na hapa, na anakuja anainua mikono, na hiyo mikono imejaa damu. Mwingine anaenda na hapa kwa nyumba ya mtu, mwingine anaenda usherati na hapa, na bado anataka kuambiwa ati haleluya, na kitasema tu amen, na kilifanya dhambi na hapa juu juu. Are we together, people of God? Hallelujah. Ama tusemega tu haleluya, tunaenda mbinguni the way we are. Hapana, ni lazima kusema ukweli. Mtu aibe kitu ya mtu na hapa, ama uibe bibi ya mtu na hapa, na unaishikia mikono. Haleluya. Unaweza kuwa na malaika. We, usijaribu. Washeni tukaribie kiti cha rehema za Mungu. Tukikaribia kiti cha rehema za Mungu, ataweza kuturehemu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Wakati huu wa mwisho, washeni kila mtu asikie. Kama ni mama, jua ya kwamba Kristo anakuja na ujira mkononi mwake. Yesu anarudi na ujira mkononi mwake. Sema kama unaweza kusema Yesu anakuja na ujira ili amlipe kila mwanadamu sawa sawa na matendo yake. Umekuwa ukifanya nini? Umekuwa ukiongeaje? Mipango yako ni gani? Mimi sitaulizwa, maana itaitwa majina. Pastor Dominic seme yes sir. Ulienda Kabazi vile nilikutuma? Eh. Uliwaambia vile nilikuwa nakwambia? Eh. Lakini nitamwambia wengine walikuwa hawataki kusikia. Wengine walikuwa naona kama nawasomea. Lakini ulisema eh. Haya, ingia kapumzike milele na milele. Kuitanwe. Baba Susa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama Jemima. Unajua majina itaitana? Haleluya. Unataka niite jina lako? Kifata. Majina itakuwa pale. Nyina wa Esther. Maana orodha ya Mungu imeweka wakati ulikubali kuokoka. Hata kama unaenda kafogoro, unajua kafogoro mara ni kuanguka, mara ni jina iko pale. Maana hakukuwa damu nyingine ya kuosha. Ukioshwa mara moja umeoshwa. Ni wewe utajirudisha kwa takataka. Ni wewe utajirudisha kwa matope. Come to Jesus. Wacheni tuingie kwa Kristo kwa roho moja. Wacheni tukae kwa Kristo kwa roho moja na nia moja, ili atubebe mizigo. Maana siku za mwisho ndizo hizi tuko nazo. Lakini watu wanasema, halafu si Biblia inasemaga siku hiyo hiyo unasema hiyo siku hiyo imefika. Ambia jirani yako hiyo siku anasemaga, mwambie ndio hii sasa zimefika. Mwambie siku zimefika. Pastor turakiremire rĩu mbembe hiyo tũrahici gũtwara gũkũ. Wachana hiyo maneno bwana. Mungu hajui Yesu akianza kurudi hata angalia ati maiti tene imeretie kilo. Hajui hiyo. Hajui ati viazi zinapatikana zifuniwe. Hajui hivyo. Maana saa ile unapika chapo. Mama kale. Kitabu itatolewa. Nyina wa kale ĩwĩtagwo ũ? Sara Njoki. No menya nĩ maraika ũgetana. Nake Yesu e hau agakwĩra atĩa? Ingia. Kama ulianguka na hujaanguka, anakwambia pande ya kushoto teremka. Unajua kuteremka ni huko libo. Teremka libo. Teremka. Na hapo hakuna kusema ati ndiye mimi si nilikuwa naona kama naingia pande hii. Si pande hii. Hapana, ni pande nini wa pande? Angalia tu onorere, si pande hii, ni pande gani? Na watu watakuwa wakisema asante, maana kesi yenye mekata ni vile mimi nilifanya. Unaingia unakutwa na Asha wa pande ile na najua vile wanakaa. Pande ingine ya Mungu unakuta malaika wanakutunga vizuri, nakwambia welcome, wewe mshindi, ingia katika ufalme wa Mungu ya milele na milele. Haja gani ya kukaa tukitoa ushuhuda na hakuna kazi, kwa sababu saa ile unaingizwa hivyo, baada ya hiyo kunayo kazi itatolewa orodha ya kazi. Ketuone nyina kivo Ile kazi alikuwa anafanya. Kama ulifanya kazi ya pesa 8, unalipwa hiyo kataji ya pesa 8. Tutaji twingine tunatoshana hivi. Na imagine tu tutaji twingine tunatoshana hivi. Na taji zingine unaona kama ni Baba John, unaona kitaji yake kinatoshana hivi na mnakaa hapo na yeye, na kako kanatoshana aje? Kanatoshana hivi. Si utahaibika? Wewe hapo na wakati. Haleluya. Si kuokoka itafanya tuingie na tulipwe. Biblia inasema tutalipwa kazi. Sema kazi. Tutalipwa kazi ambapo tulifanya wakati tulikuwa wapi? Tengeneza dhobe yako. Tengeneza dhobe ni taji tafadhali. Tengeneza taji yako vizuri, iendelee kumeremeta. Sasa hivi unafanya vizuri na hakuna kuangalia. Mswahili anasema aje? Tenda mema, enda zako. Kisha kushinda ukihesabu, nitabahiresha washira. Ni mimi niliwapea hiyo uji. Ni mimi nilifagia hapa. Wacha kuhesabu, endelea kutengeneza taji yako. Haleluya. Wengine wakipewa na wengine hawatapewa nguo. Kuingia unaingia. Onekana kuna kijaketi ugetu. Nake akala utuikanĩtie ona ndikĩrĩ gũkũ. Rado. Afadhali tufanye, nasikia Mwangi. Fanya kazi bwana. Usiangalie watu, saa hiyo unafanya kazi. Hakuna kitu atakupatia. Maana kwenye tunaenda ni kwa Mungu. Huyu Mungu ambaye alikuokoa ndiye atakuja kukulipa sawa sawa na matendo yako. Na ile kazi umefanya hiyo ndio italipa. Maana ako karibu kurudi. Mimi nasikia kuweza kusihi ya kwamba ukubali kumkaribia Kristo. Kuja karibu na Yesu, mkaribie. Anasema draw near to me, nikaribie na mimi nitakukaribisha, nitakusaidia. Anatuitaka mtoto, mtoto wangu njoo, kitu gani kinakusumbua? Yule mwathani haraka. Nikimaliza, wakati mwingine Yesu huwa anakasirika. Yale mambo nilipitia yote, yale mambo yote nilifanya, nilisumbuka kwa sababu yako. Wacha nipigie huyu kelele. Ile tuseme nini Yesu? Ile mambo yote nilifanya kwa sababu yako. Na Yesu anakwambia kwa hesabu hii ili kama haki gwitira. Yesu no ketha ataishi na mmoja wetu na wewe yaende na mwingine abaki. Sasa unaona kama nani? Sikukufa. Pole pole pole, si sahihi. Unaona hii tunatoa tumarua. Imagine dhambi, labda akuwe na dhambi namna hii. Na mimi namwambia nilikufa kwa ajili yako, wewe hujakufa kwa sababu yako. Nilipigwa kwa sababu yako, na wewe hujapigwa, hata hakuna mtu amekutupia mate. Nilikaa miaka siku 40 ili wewe upatikane, na wewe bado unakula ugali. Tukitengeneza maombi wewe unakula tu ugali. Na bado saa ile unakuja unainua tu mikono. Unafikiri mwenye ataingia huko kwenye nilikuja hakuwaje hivyo. Tena ukakuwa mwaminifu. Tena ukakuwa tu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Wacheni tujitakaze. Tusifurahishwe kuitanishwa tu na kanisa. Tusifurahi tu kuitanishwa na mchungaji Dominic. Hapana, itanishwa tu na mtu mwaminifu. Itanishwa tu na Kristo ambaye alianza kazi ndani yako na yeye ndiye atakuja kuikamilisha. Amen. Ũcio wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ witũ. No ĩrĩte gwĩka atĩa? No ti wĩhake gĩko, mara nimekwasika, mara waliongea. Ujue hiyo ni thũmbĩ yako inatolewa max. Na thũmbĩ gathiaga ĩkĩnyihaga o ũrĩa ũrakwacĩka kana ondolewa. Kĩarĩ kĩnene rĩ, tuge kĩigana ũũ, yani for example, tuge kĩigana ũũ gĩthũmbĩ. Kĩigana ũũ ũrathiĩ na unaona? Gĩthũmbĩ kikitoshana namna hii, the more unaendelea kujifanya wewe husikiagi, wewe ni wewe huambiagi, kanaendelea kuwa namna gani? Kebaba. Kwa sababu ya dhambi na mambo mengi utakai kuambiwa vile unajuaga. Unaendelea hivyo. Baadaye kanaendelea kuwa nini? Kebaba zaidi. Kanakuwa hivi. Gathumbi. Na unaona kilikuwa kirefu?
Bwana asifiwe sana. Kanaendelea hivyo mpaka kanakuwa aje? Thiĩ na mbere na gũkwacagu. Nĩ thũmbĩ yaku ũrathũkia niĩ ti yakwa. Mimi naendelea, faili yangu inajaa. Si nimekuhubiria? Imagine naandikagwa. Nikitoka hapa nikienda hivi, inafanyagwa muhuri na malaika wa Mungu. Amefanya ile kazi nisema na ameenda kupumzika ofisi. Wewe kama hukusikia shauri yako. Haleluya. Wacheni tujue nyakati hizi ni za mwisho na anything can happen, maana tujui Mungu anapanga nini katika dunia. Ni wewe unafaa kujua, nitamkaribia Kristo anisaidie. Hii mambo ingine yote Biblia inasema kwamba itaisha. Ile kitu haitaisha ni neno lake. Nini haitaisha? Neno la Bwana. The word of God haitakwisha, lakini mambo yote itaisha, lakini neno la Mungu halitafanya nini? Itasimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuelewa hivi. Ambia jirani yako, umesikia? Watu waliambiwa wafue mavazi yao. Ibaje isema ndumerirwo ndumetherie makuhĩrĩrie magitha matigana. Nĩ ũndũ ũraina kahora matiraigua arĩa matarũĩ. Yaani watu waliambiwa wasafishe nguo zao za ndani, I mean, lugha mzuri ni gani? Wasifishe roho zao, si kweli? Waoshe roho zao, waoshe maisha yao. Lakini wao wakaenda kuosha koti, wengine tai na uso kujitakasa. Walikataa kushughulikia moyo, walikataa kushughulikia mawazo yao, walikataa kumkaribia Mungu, wakakuwa wa smart juu, wanakuwa smart. Na ndio kunakuwa na kitu inaitwa fashion show. Wanatengeneza tu juu. Mũndũ ũcio wamuona ũkona ũyũ na no nyende anjigĩrĩre guoko, no thĩinĩ nĩ gĩtharia, no thĩinĩ nĩ mũici nginya wa taithi ya Ngai, no thĩinĩ nĩ mũici wa indo ciene. Lakini akikuja, niko tayari Bwana, wĩ tayari tucokie indo ciene, wĩ tayari, wachana na wake za wenyewe na wanaume ya wenyewe na vitu za wenyewe. Wacha ulimi yako iwe sawa, wacha mawazo yako iwe sawa, jifunze kuwa mwaminifu. Kuna wakati nimekuwa nikisikia ndani yangu, nimemaliza sasa, ndani yangu ya kwamba how ninaweza fanya nini niwe mtakatifu nikiwa hapa, nikiwa kwenye niko juu, milango inaenda ikifunguka tu, ikifunguka tu, yangu yangu, lakini nitakuwa mwaminifu vipi? Kazi gani itaonekana? Sijui ni siku gani nilihubiri, sijui kama ni kwa kina mama ushirika ya huko juu, kwa kina mama Jemima, sijui ni huko nilihubiri. Kazi yako inafaa ikumbukwe. Itakumbukwa lini? Utakumbukwa na nini? Kitu gani utakumbukwa naye? Tunaona kwa kundu hii, sisemi watu wanakufa, lakini tunaona kwa maziko, wakati watu wameandaa mazishi, watu tunaonaga eulogy, tunaona tribute, si kweli? Tunaona huko, tunaonaga watu wameambiwa alikuwa anafanya kazi kwa Coca-Cola, akaenda akafanya na jeshi ya duniani, akateremka akapata bibi, bibi wa kwanza akaenda. Yaani hiyo rugano linaandikwa, si kweli? Na tribute zinakuja zinaanza kuambiwa, we love you mom, we love you daddy, we love you uncle, but God sio inaambiwa wewe kwa Mungu utakumbukwa na kufanya nini? Kwa Mungu utakumbukwa kwa sababu ya kufanya nini na nini. Kageti kama hii ni kitu kubwa ya kung'ang'ana. Si hata mtu mmoja anaweza toa hiyo 20,000 na sifanye akumbukwe. Kamplify kama hii ya 30,000 ni kitu ya mtu mmoja aseme ndathikwo ya rũri ngekari kanua. Haleluya. Ni kazi gani ninaweza fanya siku moja nikumbukwe na Mungu? Ulihubiria nani akakubali Yesu ambaye atasimama nyuma yako, ama mwenye ameokoka yunampeaga maneno mingi, hata ingine hajafika hiyo level, mpaka anachanganyikiwa, anarudi kwa shaitani. Utalipa yeye, Utakuja kumtoa siku hiyo, majira ikikutana utauliza. Usikuje peke yako, angalia wale watu ulio. Unaona? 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 Wale ulio. Unaona? Hawa wote. Hebu kwanza enda warudishe. Ndio naona kuna mtu anaweza kufa. Watu wanasema amekufa. Na ni kufaint. Watu wanalia na anasema nilikuwa nimekufa wapi? Oh. Oh. Natakikana urudishe wale watu wote ulipoteza. Biblia inasema kwamba na wakati ikifika hata ziwa itatoa wale watu wote iliweza kuwa ikameza. Hata moto itatoa wale wote walichomeka, ilichoma. Haleluya. Utalipwa nini? Kitu gani utakumbukwa nayo? Nini itafanyika ukumbukwe na nini? Pia Bwana kusaidia. Pia jirani yako wewe utakumbukwa na nini? Mwangalie macho, utaona tu akikushaushia. Kama hataki kukuangalia, ukiona hataki kuangalia uelewe hapo kuna zzz. Muulize tena wewe utakumbukwa na nini? Haleluya. Muulize kuna jambo moja unaweza simamisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usihesabu ile kazi umefanya kwa Mungu. Kuna mwenye anahesabu na anapeleka ripoti kila jioni. Ni nini ulifanya? Nini? Niĩ na ingĩhoera mũndũ. Niĩ na rĩmwe njiguaga ũira baadaye. Sitakai kuweka hapo maana kazi nyingi ziko mbele yangu. Ziko mbele yangu hata watu hawajafufuka Bwana. Na tutaenda na daktari usikuje siku. Siku tutaenda kufufua. Usikuje siku juu utaanza kupiga sindano wafufuke. Sababu tutafufua na maanisha aje? Tutahubiri kila mahali na ile mambo haijaifanyika duniani itaanza kufanyika. Bwana asifiwe sana. Wale wagonjwa hata kama mtu anaonekana amekufa.